Tena haleluya. Basi tukaketi, Mungu akubariki. Basi kabla sijaanza nipate kukaribisha mke wangu aweze kutusalimia. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu katika jina la Yesu. Nawapenda. Namshukuru Mungu, nimefurahi kufika hapa. Ni nyumbani. Mimi kwangu ni nyumbani, ndio mahali ambako nimezaliwa kiroho. Nimeokoka tangu nikiwa nasoma form 3 na nikalelewa sio tu kiroho, lakini pia nililelewa na mchungaji Eric ambaye ni mjomba wangu, amenisomesha. Leo hii nikishika cheti changu cha professional najua alinisomesha mpaka nikafika mahali hapa kwa ajili ya baba na mama yangu ambao Mungu amewatumia kunizaa kiroho na hata wamenilea kimwili. Basi kwa jina ninaitwa Neema. Tunamshukuru Mungu ni mwema, tuko tunamtumikia Mungu katika kanisa la Maranatha pale Kimara. Karibuni sana Dar es Salaam. Barikiwe.
Anaitwa Neema John Nengala, hajamalizia.
Samahani kidogo. Tunawakaribisha watazamaji wetu wa Facebook Live kutoka Maranatha Worship Center Mianzini. Tumie maoni yako. We welcome you, those who are following us through Facebook Live around the world. God bless you. From Maranatha Worship Center, Mianzini Arusha, send us your comments. Today we have Pastor John Nengala from Dar es Salaam, Maranatha Church.
Haleluya tena. Mungu atanisaidia. Amen. Haleluya. Hebu tupungiane kidogo. Alafu mimi wa Dar es Salaam nimewashinda. Mimi siona sisikii baridi eh? Haleluya. Piga tena makofi kwa Bwana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya baba askofu ambaye ni baba yangu na ni mlezi wangu kwa kunipa nafasi kwa unyenyekevu kabisa. Kusema mahali hapa sio jambo rahisi, wangeweza kuhubiri wengi, lakini amenipa nafasi na nina hakika kwamba Mungu ana kitu kwa ajili yetu. Haleluya. Na leo nina jumbe tatu. Wa kwanza nitaimba, wa pili nitahubiri, wa tatu nitausoma. Haleluya. Naomba niimbe. Haleluya. Nyimbo zangu naimba mara moja moja. Kama hivi leo nikiimba yani miezi 6 tena au mwaka. Haleluya. Nipe niimbe leo. Ni miezi 6 tena naimba tena au mwaka. Nimeshaomba mapema. Amen. Ujumbe wangu unasema haleluya. Simama unaweza kusimama. Hakuna jambo asiloweza Bwana.
Nina zawadi tena asubuhi ya leo, sijahubiri. Naomba Miriam uje. Na zawadi yangu nzuri. Haleluya. Amen. Karibu. Na zawadi nzuri. Haleluya. Barikiwe sana. Kashirika, njoo nikupe zawadi. Unajua zawadi zangu lakini jamani nzuri. Nani amewahi kanisani leo kabisa wa kwanza? Aliwahi. Namba 1. Njoo. Mlikuwa wote. Walikutana. Alafu baki moja mama Dadi. Akio. Haya akio. Sasa wangegawana ile. Bwana asifiwe sana. Mmoja nimempa shilingi 100, mwingine 200, 500, 1000 na shilingi ngapi jamani? 10,000. Haleluya. 10,000 inakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Umejisikiaje Miriam? Vizuri. Haya, Bwana Yesu asifiwe sana. Nahubiri sadaka yenye kibali kwa Mungu ni ipi? Naomba usome kitabu kile cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 18. Nitasoma. Anasema, lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato. Pale anasema sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. Naomba usome nyuma yangu, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. Baba, katika jina la Yesu, bariki maneno haya kwa dakika hizi chache tutakazozungumza, ukapate kusema na mtu mmoja ambaye Mungu umemkusudia asubuhi ya leo, na wale wanatufuatia kwa njia ya mtandao na wanatufuatia kwa njia ya YouTube, Bwana ukapate kuwagusa na ukaseme nasi kwa jina la Yesu. Amen. Nataka nizungumze kwa kifupi. Somo hili linapatikana kwenye kitabu changu cha Moyo wa Utoaji, unaweza ukafuatilia baadaye. Lakini leo nagusia kipengele kimojawapo cha sadaka yenye kibali kwa Mungu ni ipi. Na Baba Askofu atanisaidia kanisani kwangu, nimwambia mambo matatu. Kama baba nakosea utaniambia. Nimwambia kama mtu kanisani pale hataki kuomba, hataki kufanya kazi, hataki kutoa sadaka, atafute kanisa lingine la kwenda. Mambo mangapi hayo? Matatu. Kufanya jamani? Kuomba. Kufanya nini tena? Kufanya nini tena? Kutoa sadaka. Hiyo inaitwa KK, ile kusoma, kuandika na kuhesabu. Sasa tuanze kwetu na mimi ni kufanya jamani? Kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufanya kazi na kufanya jamani? Na kutoa sadaka. Na yaani huwezi katika hayo matatu yote yanategemeana. Kama ufanye kazi huwezi kutoa sadaka. Na kama uombi, kwa sababu umeokoka, ni ngumu pia kuweza kufanikiwa katika ulimwengu huu. Kwa hiyo lazima haya mambo yote yafanyike kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo hilo la kwanza, watu waliokoka wamefanikiwa. Tumefanikiwa kama ulivyosikia kwamba tumekuwa na maombi ya siku 3, tunaomba, hakuna shida. Wapendwa, kuambia kuomba hakuna shida. Siku moja nilienda mahali nikakuta mmoja anamkata shetani kichwa na anapanga kabisa. Nikasema maombi nitayashuhudia. Anamkata shetani kichwa, anamwambia wewe mama nani uliozuia mafanikio yangu, akamkata kichwa kabisa. Lakini sasa kuna eneo la kufanya kazi na eneo la kutoa nini jamani? Sadaka. Kwa hiyo Mungu atusaidie katika haya maeneo matatu ili tuweze kufika mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka kuongelea sadaka yenye kibali tu kwa kifupi. Kutoa sadaka mbele za Mungu ni jambo la muhimu sana. Lakini kwa sasa hivi watu wamechukua ni kawaida tu. Na nataka kuambia kwamba kumbe sadaka tukitaka kuangalia, kumbe Mungu anaweza akakubali au akakataa. Mwambie mwenzako, Mungu anaweza akakataa sadaka yako kama haijatolewa katika Kwa habari ya Kaini, Mungu alikataa sadaka yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo swala la kutoa, nataka leo ubadilike kabisa, uanze kuliona, kwa sababu watu wengi wametoa sadaka, wanaona kama wametupa, wanaona kama hakuna matokeo katika kile wanachokitoa. Lakini ukitoa sadaka kufuata kanuni, nataka kukuambia maombi yana nafasi yake, lakini sadaka ina nafasi yake ya kufungua milango. Sasa kama kwa unatoa tu leo, nataka uone kwamba kumbe nikitoa kuna kitu kinatokea. Unatoa kwa ajili ya ujenzi, kama ni fungu la kumi, kama ni chochote, kuna kitu kinatokea. Nimemwona Mungu, ili somo nalifundisha kwa ujasiri, kwa sababu nimemwona Mungu katika maisha yangu. Pale ambapo napotoa Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba unisikilize. Haleluya tena. Mwezi wa 12 nilikuwa nimepungukiwa na ada kama 1,350,000. Nikaenda kanisani nikamwambia, "Ee Mungu, nataka ufanye muujiza ili kwamba hela ipatikane na mtoto wangu asirudi nyumbani." Nikaomba Mungu, lakini kwa sababu natoa, Jumamosi nikasikia message imeingia. Kuna wengine message ikiingia ni message anadaiwa na Voda, anadaiwa. Sasa mimi nilivyoingia hiyo message nilivyoiangalia, nikaangalia mara mbili. Wapendwa, huwezi kuamini, 1,350,000. Haleluya! Piga makofi kama una wivu. Acha bwana. Kwanza nikatulia kwanza nisikie nasemaje, je, ni ya nini? Unajua usishangilie kwanza, Unaweza ukashangilia kumbe sio yenyewe. Kumbe ni ya ujenzi. Lakini ilipokuja ile hela kumbe nimepewa tu. Amen. Mweze mwenzako, mara mwisho kupewa 1,350,000 lini? Halo? Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Ile hela nikaipeleka moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulipa ada moja kwa moja, hii ni ada. Haleluya. Sasa huyo Mungu na wewe ukitoa kwa uaminifu utaanza kuona miujiza kama hiyo kwenye maisha yako. Mpigie tena Bwana makofi na vigelegele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa nataka niangalie kwa sasa sadaka yenye kibali ni ipi? Tutaka tuone. Mungu anachoangalia, tuangalie tu kile kinachobaki kwenye unapotoa, kinachobaki mfukoni Mungu anakiangalia. Kinachobaki kwenye hazina yako na Mungu anakiangalia zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaona tu, wewe nifuatishe taratibu. Muda wangu ni mfupi lakini nitajitahidi. Sasa tuangalie mambo kama kadhaa hapo. Sadaka yenye kibali moja, kama unaandika, sadaka yenye kibali ni sadaka iliyotolewa kamili. Sadaka iliyotolewa kamili. Mwambie mwenzako sadaka iliyotolewa kamili. Andika Walawi 22:17. Sasa ili mpate kukubaliwa mtaleta mume mkamilifu. Ili mpate kukubaliwa mtaleta mume nini? Mkamilifu. Kwa kama ni fungu la kumi, kama ni chochote unachokitoa lazima kiwe kamili. Mwambie mwenzako mchungaji anaongea na wewe. Haleluya. Kuna watu wanatoa fungu la kumi, nisikie vizuri, lakini hawatoi kamili. Mimi nasema hivi, ni bora usitoe kuliko utoe kile ambacho sio kamili. Kwa hiyo hautaona matokeo. Kwa hiyo nataka kama ni fungu la kumi, toa kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni 1,000,000, fungu la kumi ni shilingi 100,000, toa 100,000. Mwingine anasema nikitoa 50,000 kwani itakuwa vipi? Ile umepoteza. Kwa hiyo ili sadaka yako iwe na kibali, lazima iwe kamili. Mchungaji hakuoni, askofu hakuoni, hakuna mwingine anayekuona, lakini sadaka inatolewa kwa Mungu na Mungu anaona. Kwa hiyo kama hujatoa kamili, maana yake haitapata kibali kwa Bwana. Kwa hiyo kama uko mahali hapa siku ya leo umekuwa hautoi kamili, anza kujipanga vizuri. Kama unataka Mungu aachilie baraka kwa maisha yako, kama ni fungu lako la kumi litoe kamili. Hata kama Mungu amekubariki mamilioni ya fedha, wewe toa kamili na utaona Mungu akileta baraka. Tatizo kwa nini haikubaliwi? Haujatoa kamili. Mimi nakwambia leo, hata mkinyamaza kimya, najua sindano inaingia vizuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwambie mwenzako toa kamili, mwambie toa kamili, mwambie toa kamili. Ukisoma ile Malaki 3:10 anasema leta zaka kamili, sio nusu, kamili. Kwa hiyo kama uko mahali hapo ulikuwa utoe kamili, ukitaka kuona mabadiliko anza kutoa kamili.
Kwa sababu unatoa kamili. Shida yako ni kwamba hautoi kamili. Ukitoa kamili utaona matokeo. Lakini jambo la pili ni sadaka iliyotolewa kwa imani. Sadaka iliyotolewa katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 4. Sasa kwa imani Abili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Naomba usikie vizuri kama alitoa. Moja wapo ya wanaosema wasomi wa Biblia kwamba sadaka ya Abili ilipokelewa kwa sababu alitoa sadaka ya damu, kwa sababu ilikuwa inazungumzia swala la Yesu Kristo. Lakini hapa Waebrania anatuambia kihakika ni kwa sababu alitoa kwa imani. Naomba nikuulize swali. Kama ni mfanyabiashara, unafanya biashara alafu ile biashara inalipa, utaingiza pesa nyingi au utaingiza kidogo? Tuongee jamani tu, kwani mnaninunia? Tuongee tu, sivyo? Utaingiza nyingi kidogo. Kama ni mkulima unalima alafu mazao yakatokea, utafanyaje? Utaingiza kidogo, utalima kidogo, utalima nyingi. Sasa wewe unajikuta kwa sababu huoni matokeo, kwa hiyo una imani kwamba kile unachokitoa kinafanya kitu. Lakini unapotoa, na mimi leo sizungumzii sadaka, unapotaka kutoa unatakiwa utoe kama mbegu, maana mbegu ukitoa lazima itaota. Sasa kwa sababu hauna imani, ndio maana anasema apandaye haba atavuna nini? Haba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo una imani, ndio maana wale ambao wana imani wanatoa, kwa sababu anajua akitoa mazao yatakuwa mengi, ndio maana anapanda, ndio maana anatabu kutoa fedha nyingi, kwa sababu anapanda katika ulimwengu, katika shamba la Bwana, na lazima itaota. Sasa kwa sababu unatoa kama kawaida, hauoni kama itaota, ndio maana unatoa kidogo. Na mimi nasema Bwana, masala ya kwako binafsi, ya uchumi wako na Mungu na kubarikiwa, usiangalie mjomba wako wala usiangalie mtu mwingine, ni swala la kwako wewe na Mungu. Kama umepigika, hakuna anayepigika, ni wewe peke yako. Kwa hiyo lazima uanze kujiangalia, na Mungu hana upendeleo kwa mtu yeyote. Nakwambia leo ukianza kutoa kwa imani, utaanza kuona matokeo, utaanza kuona Mungu akifanya. Yuko mama mmoja kanisani kwangu alitoa sadaka na hakuniambia, kwa sababu alijua akiniambia nitamkatalia. Kwa hiyo akatoa kwa siri. Alizote tunajenga enzi hizo madhabahu pale, akasema nataka kutoa tiles za madhabahuni, ilikuwa shilingi 500,000. Sasa najua uchumi wake, mchungaji anajua, tunajua uchumi wa wale kila mshirika tunajua tu huyu hapa. Sasa akatoa kwa siri, hakuniambia, ningekataa kweli, lakini huwezi amini. Tiles ikaja, nikaona jamani, nani ametoa tiles hawajaniambia. Mpaka baadaye ndio nakuja kujua aliyetoa fulani. Kilichotokea ni hivi. Yule mama alikuwa na watoto wanasoma shule, watoto zaidi ya watatu, na akakosa pesa, akakosa ada, watoto watatu. Yule mmoja Mungu alimpa akili shuleni. Mwalimu akasema kwamba huyu mtoto usimlipie tena ada. Kwa hiyo akasoma bure mpaka akamaliza shule. Achana na Mungu. Haleluya. Sema tena amina. Haleluya. Akamaliza. Yule mwingine akafukuzwa shule, akakaa nyumbani mwaka mmoja. Kwa hiyo la sita yote hajasoma. Kaenda shule darasa la 7 kufanya mtihani, katoka na A zote na B moja. Haleluya, haleluya. Acha, acha. We, sema amina tena kwa nguvu. Sema amina tena kwa nguvu. Sema amina tena kwa nguvu. Shida yako wewe utoe kwa imani. Ndio maana huoni matokeo. Lakini ukianza kutoa kwa imani, utaona Mungu akifanya, utaona Mungu akifungua milango. Nakwambia nisikilize, kuna vitu ambavyo havipotei. Maombi yako hayapotei, sadaka yako haipotei. Unapotoa kwa imani, kuna siku itaota, kuna siku utaona matokeo. Sema tena amina, sema tena amina, sema tena amina, sema tena amina. Haleluya, utaona matokeo. Umewahi kupewa baiskeli? Mtu kakupa tu zawadi ya baiskeli au guta na sijui mkokoteni, umewahi kupewa? Mimi nishapewa gari.
Amen.
Gari. Mwambie mwenzako gari. Mbona msemi jamani, sema gari. Haleluya. Unatoa kwa imani. Haleluya tena, haleluya. Raha, raha, raha. Sasa unatoa shida, hata unapotoa yaani shida unapokuja kutoa sadaka. Lakini mimi nakwambia toa kwa imani utaona. Mimi nimemuona Mungu, sijali kutoa, natoa. Haleluya. Na tumefika mahali sisi kama unaona baba askofu, mimi ukinipa hela lazima uhakikishe kwamba ile hela umetoa sasa iende. Yani kuna mtu mwingine hela ukimpa anakula. Sasa mimi ukinipa napeleka kwenye kazi ya nani? Kwa hiyo inabidi uifuatilie kwa rungu uhakikishe umepeleka kwa nini? Kwa watoto. Lakini kwa mtu akinipa naambia hakikisha hela ni ya familia. Sio ya, yani maelezo yatoe kwa sababu ya kuachilia. Unatoa kwa imani. Haleluya tena, haleluya tena. Wangapi wameweza kunielewa? Wangapi wameweza kunielewa? Sasa shida yako utoe kwa imani. Ndio maana unatoa kadogo tu, kadogo tu. Huna imani. Haleluya. Mwambie mwenzako toa kwa imani. Toa kwa imani. Jambo la tatu, sadaka iliyotolewa katika ubora. Sadaka iliyotolewa katika ubora. Nakupa na maandiko. Haleluya. Ukisoma pale ile Mwanzo 4:4 anasema Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Sadaka iliyotolewa katika ubora. Tunazungumzia sadaka yenye kibali kwa Mungu ni ipi? Watu wanafikiri kwamba eti Mungu hajali. Naomba nisikilize. Kwa wale wa Agano la Kale, sadaka ilikuwa inakaguliwa na kuhani. Yaani ukienda kama sadaka hujapeleka, kuhani anakagua. Hey, hey, halo. Nikisema halo sema amina. Halo. Halo tena, halo, halo. Sadaka iliyotolewa kwenye ubora, kwenye viwango. Sikiliza, nimefanya utafiti kwenye makanisa ya kilokole, makanisa ya watu waliokoka, wanaona kwa lugha, sadaka kubwa sana. Sisemi kwamba wengine watoi, sadaka kubwa sana ni buku. Unajua buku shilingi 1000, 500. Halo? Sasa sisemi kutoa 200 ni tatizo, nazungumzia ubora, sadaka yenye kibali. Haleluya. Umeona hapa nipa Miriam shilingi 100. Amen. Sio bora. Haikuwa bora. Nimpa mwingine shilingi 500, haikuwa bora. Lakini ile wekundu wekundu hata askofu mwenyewe aliona. Kwa sababu ni bora. Haleluya jamani. Sema tena amina. Mimi nakusaidia. Unajua mimi sasa hivi nahubiri. Unajua siogopi kuhubiri. Haleluya. Na kueleza ukweli ili ukweli kusaidie, ili ufunguke, uanze kukaa hapo ulipo, Mungu aanze kubariki na wewe uanze kuona matokeo. Unatoa sadaka iliyo bora. Mimi juzi nikasema, ndio nimeuliza hapa nikashangaa kitu inakuwa kwaje. Tupige mahesabu kidogo tu. Leo naona hapa tuna PCM leo wengi hapa. Haleluya. Imeanzia kwa askofu. Tuulize mfano, naomba unisikilize. Naona pia kwa njia ya mtandao. Unatoa shilingi 200 Jumapili. Kwa Jumapili ngapi? Mnijibu, Jumapili ngapi? Piga 4 mara 600. Umetoa shilingi ngapi hapo kwa mwezi? 800. Shilingi ngapi? Kwa mwezi. Kwa nini jamani? Mbona unaangalia kwa huruma? Si ndio unatotoa hivyo, si ndio hivyo tupige mahesabu, unaangalia kwa huruma. Ndio unatoa 500, uko hujaangaliaga, hujapiga mahesabu. Oh, mimi mchungaji natoa 500. Haya, tupige 500. 500 mara 4 ngapi? Elfu ngapi? Umesuka nywele shilingi ngapi? Vocha umeweka shilingi ngapi? Unakula shilingi ngapi? Nauli umetumia shilingi ngapi? Kwa hata nauli sasa hivi, nauli nasikia Dar es Salaam sasa hivi nauli kutoka si wapi shilingi 1500. Kwa hiyo umetoa kwa hiyo kwa mwezi mzima hujampa Mungu hicho bora. Tunaomba Mungu tubariki. Nikaangalia pale ni mwaka wa kufanikiwa kuliko utarajiwe. Sikiliza, utaangalia tu wengine wakifanikiwa, lakini utaangalia utatushangaa tu.
Ikauzwa nyumba kwa ajili ya kazi ya Bwana. Sasa hapo sasa mchungaji umeanza nyumba, mwambie hapo nyumba, nyumba. Haleluya. Sasa mtafanana jamani? Mtafanana. Halo. Na hii ni kanuni inafanya kazi. Maana nachosema inafanya kazi. Inafanya kazi. Basi watu wasema mchungaji wanaombea bwana wale watu matajiri tu sina nini na nini nini. Wewe mtu amenipa gari kwa mfano. Naliendesha. Kile nikishika breki. Haleluya. Naanza ku raka pa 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 pa. Bariki huyu mtu. Yaani nasema tu. Sio vipi sasa ubora. Ametoka nakumbuka na inaongea. Uzuri nakuambia hapa sikwambii umalize unipe sadaka. Juzi nimeambia watu sasa hivi tumefika mahali ambapo kama una hela ya kula, una mawazo, unakula unachotaka, una shida tena? Una shida? Muulize mwenzako, unatoa kwenye ubora kweli? Akwaya tu niseme tu. Kuna wakati mmoja kuna mshirika kanisani alikuwa anatoa sadaka 30,000, sio fungu la 10. Utaniuliza umejuaje? Washirika wenyewe tuko wangapi? Nyinyi bora hata mko wengi, tuko wachache. Wewe unajua. Siku sadaka ikiongezeka unaona kwa mtu ajaje, unajua hapa hajaje. Ndio sadaka ya kanisa zima. Yeye ametoa mwenyewe. Jiulize mara ya mwisho kutoa 10,000 hapa kanisani lini? Ni kama ni dhambi fulani. Kwani mimi si Mungu ameniambia nihubiri? Na hapo ujumbe Mungu amenipa na kueleza ukweli. Hapo sasa mchungaji ananisema mimi, sikiza, mimi nikihubirige watu sihubiri mbuzi, na kusema wewe ambao unanisikiliza hapa ndio nakwambia, sio yule mwingine, ndio wewe nakwambia kwamba ubadilike leo, badilisha kiwango chako cha kutoa, uanze kuona ubora unapotoa kwa ubora. Haleluya. Hizo watu umekuona bahasha imevimba. Mtu anatoa sadaka, bahasha yani mimi siku moja kwa mkutano mmoja kwa tuhubiri Biafra, kuna mtu akatoa sadaka, yani bahasha imetuna mpaka ule ambaye alikuwa anahesabu sadaka akashtuka. Halo? Bwana asifiwe. Akasema jamani, unashtuka jamani, tumevamiwa. Haleluya. Tumevamiwa. Amen. Bwana asifiwe sana. Mimi naangalia wewe kafanya utafiti watu wanatoka kwenye harusi. Wakishakula mtu anakula makande yake kila siku, anakula makande, anakula makande. Siku amefika pale kuna chapati pale, kuna hapa kuna nini hapa, hapa kuna samaki, anabugia vyote, vikifika tumboni, tumbo inashtuka. Mbona haya mambo hajazoea? Unashangaa anaenda kila yani safari za chooni zinakuwa nyingi kwa sababu tumbo limeshtuka. Lakini yule aliyozoea hana shida. Nakwambia leo Bwana apandishe kiwango chako, uanze kutoa katika ubora. Haleluya tena, haleluya. Wewe unatusumbua. Yaani wakikula shehe akimwona ametokea anajua kanisani na chenji wanakwenda kushini 500 500 kubadilisha chenji. Lazima watu tuliokoka, siongee na wewe, naongea na watu ambao tuliokoka, tunampenda Mungu. Lazima tubadilishe viwango vyetu vya utoaji, tuanze kutoa bora, tumpe Mungu kitu ambacho ni bora, bora, sio bora sadaka, sadaka bora. Bwana akiangalia anaona umetoa bora. Hamtaki, lakini nitasema bora. Halo? Ujumbe huu sio kwa ajili ya watu wote, ni mtu mmoja. Mwambie bora. So tutoe bora. Nilikuwa nahubiri kwenye kanisa moja somo hili. Mchungaji akaniambia, pastor. Alishtuka na yeye kama hivi. Akashtuka. Akarudia akamuuliza mzee wa kanisa. Jamaa mzee wa kanisa, leo Juma ngapi? Akasema Jumatano. Mbona sadaka kama za Jumapili? Yaani ameshtuka, sadaka ya watu karibia 60, 1500. Shindwa shetani. Toka, tunatoka mahali hapo, tunakataa kwa jina la Yesu. Lazima watu waliookoka tupandishe viwango. Mchungaji akashtuka kwa leo juma ngapi?
Juzi alikuja kanisani bila akahubiri, akashuhudia. Akasema na yeye mwenyewe mchungaji. Akasema jamani, mimi pastor ulikuwa unahubiri pale na kuangalia tu. Sadaka yangu mimi nilikuwa nang'ang'ana nayo 500 buku. Mchungaji 500. Sasa akasema kama mimi nafanya hivi, je, na wale naoongoza itakuwaje? Kwa hiyo mchungaji akasema kuanzia leo na mimi nimeokoka. Kuanzia leo nageuka. Akasema kuanzia hapo maisha yake yamebadilika, kanisa limebadilika. Haleluya, haleluya tena, haleluya. Aya, se, aya, aya, haleluya tena. Haleluya, wewe, haleluya, haleluya. Haleluya tena. Mimi nishaambia washirika wangu, ukitaka kununulia kiatu usiniletee cha Mchina. Sivai. Nipe bora. Si ndivyo eti? Nini jamani? Bora, sio dola, bora. Wewe unawaza dola. Aisee, muda wangu ndio hivyo na wenyewe. Amen. Sadaka iliyotolewa, jambo la nne, sadaka iliyotolewa kumtanguliza Mungu. Na robo saa. Sadaka iliyotolewa kwa kumtanguliza Mungu. Haleluya. Sikiza hapo. Mwanzo 4:4. Abina akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake. Bwana Yesu asifiwe. Wa kwanza. Sikiliza. Watu wakipata hela, hata mimi nikishika hela tu, nikikutana na mandazi nayangalia yananiita. Nikutana na kiatu, juzi nilipita mahali nikakutana na begi zikaniita. Njoo, njoo, nitoe, nataka hivyo hivyo. Kwa hiyo watu wakipata hela, cha kwanza wanachowaza ni mambo yao. Wanatumia we, wananunua, wanasuka, wanafanya hivi. Wakishamaliza pap, wanakumbuka ise fungu la 10. Ambia Mungu unanifahamu. Nina moyo wa kukutolea. Nitakutolea tu. Anamkopa Mungu. Wewe umemkopa Mungu. Tangu umemkopa Mungu, umerudi lini umempa? Na pastor, ukiona watu wanamkopa Mungu, ndio unaweza kanisani hawaji. Kwa sababu sikiliza nikwambie, unapomkopa mangi ukimwona yule mdeni wako si unakimbia. Kwa hiyo unaweza kukuta hata kanisani unakimbia kwa sababu umeshamkopa Mungu. Sikiliza, mweke Mungu kwanza. Ile kipata ya fungu la 10 litenge kwanza, tenga sadaka kwanza, mweke Mungu kwanza. Ngoja nikwambie siri. Watu wanaosumbua kutoa, kumtolea Mungu mafungu ya 10 na chochote, wa kwanza ni watu wenye hela. Wenye hela nyingi. Anaona, yani anaona yani tajiri akitoa hela inapungua. Alo, maneno anachokisema. Unaona, usifikiri tajiri wana tajiri ndio shida. Sasa sitaki kuzungumzia uchumi na Mkristo atasema baadaye kwamba watu wanafikiri kwamba kuingia tajiri mbinguni ni shida. Lakini tajiri kutoa hela ni shida. Fungu la 10. Sababu kuna mtu anaingiza milioni 300. Fungu la 10 shilingi ngapi? Unasikia jioni uko sawa? Una akili kweli? Hela zote hizo unazipeleka kanisani. Sasa alisahau kwamba aliombewa na Mungu akafanya nini? Akampa milioni 30 zote. Ndio akina Anania na Safira wakauza kiwanja, wakamaliza kuuza kiwanja wakaona ni nyingi, wakapiga panga. Wapiga panga wakapeleka pale. Wakapeleka pale milioni kama 5 sijui, lakini na shumu waliuza milioni 20, wakapeleka milioni 5, wakapatana mke wake na nini, hii tutasukia, hii tutafanya nini, wakapeleka. Walipofika pale wakauza, waliuza ni bei hiyo, akamwambia hapana. Akamwambia ndio hiyo hiyo. Akapiga mwereka, akafa pale pale. Sasa na yeye mke wake naye anakuja, ndio shida wale wanaochelewa kanisani. Mimi nakwambia kama Safira angekuwa anawahi kanisani asingekufa. Mimi nakuhakikishia Safira asingekufa. Asingekufa. Mimi nakuhakikishia sababu angeshtuka, kwa nini kumbe mimi bwana mume wangu achana mimi natubu. Nisamehe, nisamehe mimi. Sio hiyo, nisamehe. Sasa amekuja masaa matatu. Ndio maana akafa. Sasa leo nikuulize swali. Leo hii kama Petro angesimama hapa, wangapi wangekufa? Halo? Wangapi wangekufa jamani? Wengi wangekufa, lakini nataka kukuambia hata kama hujafa Kazi zako zimekufa, ndoa yako imekufa, kwa sababu unamdanganya Mungu. Haumwibii mwanadamu, haumdanganyi mwanadamu, bali unamdanganya Mungu. Kuanzia leo simama kwa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haya, unadanganya. Leta kwanza fungu la 10. Na watu ambao kipato chao ni kidogo, basi wenye kipato kidogo, sasa naanza kumfundisha na Mungu. Hata Mungu sometimes hutumia akili. Sasa mimi tu kaela kangu haka nimekapata, alafu nataka ukafanya nini? Ukachukue. Sababu imekuja 100,000, kodi shilingi 100,000, fungu la 10 10,000. Ujala, hujalipa kodi, hapo ndio sasa naambia Mungu, wewe unaangalia. Unaangalia, wewe unaangalia sometimes, yani uangalie angalie. Mheshimiwa Januari, Mungu angalii, kwa sababu Mungu yeye akamwambia Elia, hey, Elia bwana yeye nakutuma mahali ukalishe. Kamtuma wapi? Kwa mwanamke wa Sarepta. Mwanamke mwenyewe ana kibaba cha unga. Mungu hajaangalia, afu Elia na yeye alivyo, yani na roho mbaya, akamwambia mama, nitengeneze mimi kwanza. Kwanza mimi, kwanza mimi. Sasa alipotengeneza kwanza, hapo ndipo muujiza unapotokea, kwa sababu hata ile ulioko naye ikutoshe. Yule mama ile unga isingemtosha. Alipotengeneza kwa Mungu kwanza, Mungu akafanya muujiza kwa miaka 3.5, mama akatunda na mtoto akatunda, hawajafa. Shida yako wewe unajiorobea, unaona una chochote. Mpe Mungu kwanza, uone atakayotenda, uone muujiza, uone milango. Haleluya tena, sema amina. Ulikuwa nafikiri eti Mungu hapa, mimi niliwapiga mshamba, niliwapiga mguu stop, wasinipe malaria. Mimi na kadi ya bima na miaka zaidi ya 10. Nikaona sasa hii kadi kama alivyofanya yule mchekeshaji mmoja, akaona kadi yake ya bima hajaitumia muda mrefu, akapanda juu ya mnazi akaanguka, akavunjika mkono. Sasa mimi ikabidi nikapime meno tu. Haleluya. At least bima itumike kidogo, lakini miaka zaidi ya 10. Na sio mimi tu, hata na watoto, hata na nani, hata na washirika. Sasa hivi afya hakuna kuna hospitali. Sijasema sio hospitali, lakini nasema kwamba afya yako Bwana akupe, usiumwe kwa jina la Bwana. Bwana akusaidie, hiyo ni baraka. Haleluya tena. Nikamwambia Bwana, hospitali nataka niende nikasalimie wagonjwa, lakini sio mimi. Haleluya. David nimesema sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo makubwa ya Bwana kwa sababu haleluya. Acha jihurumie tu siku. Halo? Yupo mshirika wangu mmoja akaniletea 500. Sasa mchungaji, nitafanya mchungaji 500. Kumbe maskini ya Mungu. Hata 500 ilikuwa sina. Haleluya. Lakini akaniletea. Wewe mara ya mwisho kumpelekea mchungaji wako hata hela akanywa supu ya mamba lini? Halo? Wewe sasa mchungaji bana hela. Kwani akiwa nazo sasa kwa mtu alikuwa na hela haendelee kubarikiwa. Kuanzia leo na wewe Mungu asikubariki tena, itia kwako. Mwambie mweke Mungu kwanza. Mwambie mweke Mungu kwanza. Na muda wangu unanishia. Siku moja tukawa tunajenga nyumba yetu haijaisha. Sasa nikajiuliza mbona haiendi? Mbona najiulizaga, wewe kuuliza maswali. Wacha maombi yako ya kuombaomba. Sometimes kaa jiulize maswali. Mbona haiendi? Unaomba, unafunga, mambo hayaendi. Sasa Mungu sasa ni nini? Mungu akaniambia sikiliza. Wewe hii kitu nilikuwa mbishi na mimi ni mbishi. Akaniambia wewe sikiliza, wewe umeanza kujenga nyumba yako kwanza kabla ya nini ikasimama. Nikasema kumbe Nikasimamisha ujenzi nyumbani kwangu. Nikamwambia mke wangu, Mungu ameniambia hivi na hivi. Aniangalia tu. Sasa afanyaje?
Hata mimi nimeambia.
Nikwambia. Sasa niangalia. Kwa hiyo nikahamisha, tukaanza kujenga, nikasema tunaanza kujenga. Nikatoa hela kidogo tu kama 600,000, nikaanzia pale. Wapendwa, project ilikuwa ni milioni 3. Ndani ya mwezi mmoja nilipokea zaidi ya milioni 17. Haleluya, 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 haleluya tena, haleluya. Oh, 17. Siku moja nikaenda Masaki, mtu mmoja akanipigia simu, "Pastor uko wapi?" Nikamwambia niko Masaki. Ambia njoo. Ukiambiwa njoo, kimbia, vua hata viatu. Acha. Wacha viatu pale. Kimbia kule, nikakimbia bwana. Akanipa 500,000. Ya ujenzi. Kwa hiyo mambo yakaenda. Iko siku mtu mmoja aliniambia njoo benki fulani, akaniambia njoo. Nikawa mjinga, sijaenda. Siku nakutana naye ananiambia, "Pastor, nilikusikia kwa redio unahubiri, kwa hiyo nikawa nasema nikupe nikulipie kipindi cha mwaka mzima." Nikakosa. Au usisikitike. Haleluya. Imeshapita. Ukiitwa nenda, haleluya. Sema tena amina. Nimalizie na hii hapa. Sadaka iliyotolewa kwa moyo wa upendo. Amen.
Bonus dakika 5 zingine bonus.
Kwenye tano zingine. Haya, nimeongezea tano. Amen. Sadaka iliyotolewa kwa ubora na katika iliyotolewa kwa moyo wa upendo. Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 3. Sikiliza. Anasema, maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao. Kwa uwezo wao na kwa zaidi ya uwezo wao walitoa vitu vyao. Kuna baadhi ya walimu ninawasikia huko kwenye mitandao, huko mitaani, huko unakoendaga, anakuambia mwanangu, subiri kwanza, Mungu akubariki, ndio utakao kutoa. Sikiza, hao walitoa kwa hiari yao wenyewe, sio kwa kulazimishwa. Na mimi nawaambia mtu yeyote asikulazimishe. Ufike mahali unatoa kwa kupenda. Kama ni unatoa nyumba yako kwa kupenda, fungu la 10 kwa kupenda, unatoa kujenga kanisa kwa kujenga. Wengine mpaka washuhudie uongo, waambie utalaaniwa, pia unatoa fungu la 10, waambie sijui hivi. Sikiliza, mtoto asikudanganye. Sadaka kutoa kwa kupenda, Mungu anaangalia moyo wako. Kama umetoa kwa kupenda, unafurahia, unafurahia. Wakati wa kutoa sio wakati wa kulia, ndio wakati wa kupanda, unashangilia, namtolea Bwana kwa furaha alivyonipa yeye, unafurahia. Na nikaambia watu waache kuimba ule wimbo, zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila moyo wangu tu. Kanisani hatutaki moyo, tunataka sadaka, tunataka hela, sio moyo. Unatupa moyo, tupeleke wapi moyo? Tutashtakiwa na serikali sisi, hatutaki moyo. Wewe halo. Amen. Nasema tena halo, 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 halo. Usitoe moyo. Na pasa kuna wengine nakwambia hawatoi sadaka. Juzi mmoja akabiri kanisani kwangu. Akasema, "Pastor, nimegundua hapa mwenyewe ndio maana sadaka zetu zinatoka kidogo." Akasema kwa nini? Kwa siku. Akasema hao watu hawatoi sadaka. Wengine wanakuja, wewe jiulize, mtu anatoa kabisa huko. Unajua kabisa unyenyekevu sifuri. Lakini kwenye sadaka peke yake ndio mnyenyekevu. Mtakatifu Teresia, haleluya, haleluya, haleluya. Na anapiga magoti kabisa. Haleluya. Sasa kumbe hamna kitu, kakunja ngumi, hajatoa sadaka. Hawa ameshika 500, akitoa 500 itakuwaje? Sasa akasema tutengeneze chombo cha kioo. Tengeneze kioo alafu akitoa tuone. Akasema sasa hapa nikasema sikilizeni, hiyo na wakachanga 100,000 bwana. Nikakuta wamechanga 100,000. Nikamwambia sikiliza, hiyo mimi sitaki kwa sababu badala ya watu kutoa hawatatoa. Hawatatoa tena sababu hawataki.
Mimi maombi yangu naomba wewe unakuja na 500 yako, unakuja. Si unataka ufike unakuja unajikwaa kidogo kengele inaanguka pale. Tunakuona. Tukuona. Mbona mwingine hata mwingine amenishangaa mpaka anafungua mdomo hivi. Haleluya. Toa kwa kupenda, haleluya. Sikiliza, watu wako kanisani hawatoi, wakienda huko kwa mitume, kwa manabii, pesa zako hujamaliza, wanatoa. Kanisani kwao hawatoi. Nataka kuambia leo Bwana akubadilishe. Kanisa hili haitajengwa na wazungu, haitajengwa na Wachina, itajengwa na sisi wenyewe. Piga tena, tunalipenda kanisa letu. Haleluya. Nasema haleluya. Kaulize kwenye misikiti, kama kuna msikiti wajengwa na kikundi cha watu. Balkoni ya milioni 40 tunachangisha. Tunachangisha mahali. Kuna watu wanachangisha 15,000. Na wamechangisha. Mzee wa kanisa kaongea, akaona hapana. Akaja mchungaji, unamleta mchungaji mgeni shilingi 15,000. Oh, Mungu atuokoe, atusaidie. Ifike mahali. Mimi nasema ifike mahali. Maombi yangu, tuna hela benki zimekaa, tukitaka mradi tunatoa. Tunafanya, haleluya. Tunatoa, haleluya. Mpaka tuchange keyboard. Mama unashaka kununua keyboard, nenda pale leta keyboard. Tuanze keyboard, leta hapa. Haleluya. Kwa sababu unapenda kanisa lako. Ukiona hapo unataka tiles, usianze wewe leta tiles hapa. Haleluya. Juzi mtu mmoja akasema haleluya. Pale kanisani akasema haleluya. Ninatoa he. Aliposikia haleluya. Mtu mwenye milioni 5. Unaomba unalala haleluya. Baba, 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 bariki. Haleluya. Utaona baraka. Haleluya. Sema haleluya, haleluya. Usinishangae. Sema haleluya. Mungu atusaidie. Tukilipenda kanisa letu, tukilipenda kanisa letu, tukimpenda Mungu wetu, tutatoa. Hatutajali kama kwenye mpira wanatoa, tutatoa kwa Bwana kwa sababu wanampenda mpira, wanatoa. Wewe umpende Mungu, kiwango chako cha upendo hakipo. Usijidanganye hapa, haumpendi Mungu. Sikiliza, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Alitoa kilicho chema, alikupenda, ndio maana akatoa. Ukiona utoi, hauna upendo. Mke wangu nakupenda. Lini umempa hela? Umempa hela kusuka lini? Namshukuru Mungu juzi jana nikampa mke wangu hela akasuka. Nipe basi haifa. Haleluya. Akaniambia asante, haleluya. Haleluya, haleluya. Wewe nini? Wewe nini? Wababa nataka nimalizie. Baba za mchoko anafanya kazi. Ni wajibu wako kumtunza, kumpa hela, kumvalisha. Sema tena amina, sema tena amina, sema tena amina. Ni wajibu wako mchungaji avae suti nzuri. Pastor umetoka. Haleluya. Viatu vizuri. Haleluya. Amen. Jamani, haleluya. Wangapi haleluya jamani? Mzee Daula tuko pamoja jamani. Bwana asifiwe. Haleluya Miriam. Amen. Na usiseme una. Acha biashara kusema una nini bwana? Unayo. Haleluya. Unayo. Oh, unampenda Mungu. Unampendaje sasa? Hujatoa. Na nimalizia. Ukiona mtu atoe fungu la 10, ana tatizo la kiroho. Yaani tatizo na wao watu wafuatilie. Mtu ambaye atoe fungu la 10 tayari ameshakaribia kurudi nyuma. Ni kwamba tu hajamalizia. Leo kwa mliniita. Sasa mnaniangaliaje hivyo?
Eti in the name of Jesus. Sikiliza, wewe achana na wale, ninawaambia huko kanisani Maranatha, fuata maelekezo kama Bwana amempa mtumishi wake mahali hapa, achana na majirani. Mzee, kama leo utumii maji ya upako, utumii chumvi, unaonekana umekuwa kiroho. Sasa nimesema hivi, wanaotumia chumvi watumie chumvi, wanaotumia maji watumie maji. Sisi tutaletewa jina la Bwana. Usichanganye madawa, usichanganye mambo. Alafu sikuogopi na sikuombi msamaha. Kakae tu, unaweza kulipa hela. Basi Bwana asifiwe sana. Siku nyingine. Amen. Siku nyingine. Na mimi sasa siogopi watu. Si waogopi. Haleluya. Mimi nimefika pastor. Mimi siishi kwa sadaka za mshirika. Siishi kwa sadaka za mshirika. Si anayetoa ni Mungu. Wewe ukikoma, Bwana anatoa kule. Haleluya. Na usiishi kwa mshahara wako, maana huo mshahara ukakatika, anayekupa ni Bwana. Usijite, usiangalie watu. Haleluya tena, haleluya. Washirika wamezidi. Oh, mchungaji akivaa kiatu kizuri. Oh, kiatu sadaka yetu. Muulize ametoa shilingi ngapi? Sasa kiatu ni 300,000. Umetoa 500. Wapi na wapi? Leo nimekuja kuwasema. Bwana atusaidie. Sasa malize tu, mbona hivi? Ndio maliza. Ndio namalizia hivi. Ndio namalizia hivi. Na ubadilike. Kweli usipobadilika kwenye somo hili, usije kana oh, nataka nibarikiwe mpaka baraka, hamna baraka. Oh, na Mungu wangu hata wajazeni kwa kadri ya wingi wa utajiri wake. Wacha maneno hiyo. Ukaangalia Wafilipi walikuwa wakitoa, wakisapoti kazi ya Mungu, huo mstari haukuhusu. Kwa sababu kama hakubariki kwa vipi? Nikwambia wazee wa kanisa, marufuku. Eti Mungu wabariki hata ambao hajatoa. Hajatoa abarikiwe na vipi? Hamna. Eti nawatia moyo, hamna kuwatia moyo kuanzia leo. Hakuna, hajatoa. Hamna baraka ya namna hiyo, hamna. Wewe hamna hiyo baraka. Unapotoa ndio unabarikiwa. Hujatoa fungu la 10, wewe utashangaa tu. Nini? Unataka kutoa hela? Haleluya. Namalizia haleluya. Wewe umekasirika, haleluya. Maranatha itabakia jinsi ilivyo tena kwa jina la Yesu. Ya itabakia jinsi ilivyo tena kwa jina la Yesu. Tuanze kutoa kwa ubora. Namaliza. Amen. Tufanye jamani. Kwa nini jamani? Wale ambao watoa mafungu ya 10 waanze kutoa kuanzia sasa. Nasema waanze kutoa kuanzia sasa. Na wache kumkopa Mungu. Naandaa somo moja nifuatie kwenye mtandao kuanzia Jumatano. Mkristo na nini? Na uchumi. Wewe unafikiri hapo na hela una. Hapa hamna hata moja na hela. Hapo wote hamna hata moja na hela. Wote. Tajiri wa kwanza Afrika. Namba 1 mpaka namba 10. Halo? Mnaelewa ninachosema? Namba 1 mpaka namba ngapi? Namba 10. Tanzania, tajiri namba 1 mpaka namba 10. Ukimtoa mmoja na Bwana akamtoa mmoja, ndio huyo huyo akaondoka. Wengine wote. Nazungumzia utajiri wa mabilioni ya dola. Sasa unasema una hela? Tunataka watu wenye hela ndani ya kanisa. Mama, inawezekana kumiliki kiwanda chako, inawezekana kumiliki magorofa, inawezekana. Lakini je, ukipewa? Sikiliza, watu wanapenda waombewe. Namalizia na huu ushuhuda basi. Yuko mtu mmoja akaja akaniambia, Pastor, nasubiri mafao yangu. Mimi ukiniambia nikuombee na kuombea kweli kweli. Mimi naamkaga saa 7 mpaka saa 11. Hata leo niamka saa 7. Wewe unasinzia hapo, umelala saa ngapi? Unaamka saa ngapi? Asema angalia yeye hajasinzia sana. Haleluya! Nikaomba, nikaomba, nikaomba. Ilivyotoka niliona sijaona. Na aliniambia pastor, kanisa hili ikija hiyo kitu, ikija tunajenga. Hey, tunajenga. Basi sitaki pressure bure.
Na ilivyokuja sijaona ndani. Haleluya. Na kwa sababu yangu kwa na ugavi sijaanguka kwa pressure. Sababu kama mbona unajua maliza ikawa huko ndio unaanguka. Kama yule mtu ambaye alishinda milioni 100, akashinda milioni 100, hajawahi kushika milioni 100. Aliyoshinda milioni 100, kesho baba, umeshinda milioni 100 kweli, kweli. Kazimia. Alipoenda hospitalini akakutana na dokta. Kama mwenzangu vipi? Akasema nimeshinda milioni 100. Sasa vipi? Kwa hiyo naona sasa kwa sababu nimeshinda ndio niko hapa. Sasa dokta, kwa sababu umenihudumia mpaka nimepona hivi, nakupa milioni 50. Dokta naye akaanguka kazimia. Simama kwa miguu yako. Tutamalizia. Haleluya. Sema tena amina, haleluya. Sasa na leo sikuombei. Kwa sasa hapa nakuombea nini? Wewe toa tu, si hivyo? Mimi namshukuru Mungu. Amen. Amen. Baba, asante kwa ajili ya wakati huu. Neno lako limekuja nami nimesema kwa ukamilifu. Aliyesikia amesikia. Ukawasaidia watoto wako, ukanisaidia na mimi. Katika jina la Yesu, watu wote tuseme amina. Mungu awabariki. Naomba usubscribe channel yangu ya Upenyo TV. Amen. Na pia hapa kuna YouTube channel inaitwaje? Maranatha. Sasa unakuta hapa hata sisi ambao tuko hapa haja subscribe jamani, mwambie subscribe, amen. Sasa hilo neno lenyewe mpaka uliendee tuition, amen. Lakini sasa hivyo hivyo, amen. Wewe sasa hivyo hivyo, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Askofu, asante.
Hebu mpe Bwana Yesu makofi asubuhi ya leo. Hebu mpe Bwana Yesu makofi asubuhi ya leo. Haleluya. Naomba tukae. Nipe dakika kama 3, 5. Kwa wale ambao watazamaji wetu wa Facebook Live, Mungu awabariki. Tukutane Jumapili, tutakuwa na ibada moja saa 2 hadi saa 4. Kuanzia Jumapili ijayo ibada yetu itakuwa ni moja kwa muda wa miezi 6, alafu baada ya hapo tutaamua kinachoendelea na tutarudi ibada mbili wakati huo. Thank those who are following us through Facebook Live. God bless you. And follow us on Sunday. We are going to have one service from 8 a.m. to 10 a.m. from next Sunday. God bless you.